Karibuni sana wadau wa channel ya Mwalimu Fanuel Matabula Online Channel. Ni channel inayotoa mafunzo ya kihistoria. Naam. Kama kawaida usisahau kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kuona video zinapokuwa zinarushwa, lakini usisahau kushare ili tuweze kupata wadau zaidi, na usisahau kucomment ili tuweze kama kweli una maoni yoyote, usisahau kucomment ili tuweze kujua tunaboreshaje channel hii, tunafanyaje. Naam, basi katika kipindi kilichopita tulikuwa tunazungumzia habari za himaya mbalimbali, na himaya ya mwisho kabisa tuliyoishia ilikuwa ni himaya ya Songhai Empire. Songhai Empire ndio himaya tuliyoishia, ambayo ilikuwa ni himaya kubwa sana iliyowahi kutokea humu Afrika. Basi leo tuzungumzie kidogo katika somo hili linaitwa Historia ya Utawala Kabla ya Ukoloni sehemu ya sita. Tuzungumzie hii sehemu ya sita, tuzungumzie himaya mbalimbali ambazo zilijitokeza katika ukanda wa misitu. Wenyewe wanasema ni forest zone. Sasa katika hii forest zone au katika ukanda wa misitu kuna himaya mbalimbali au falme zilizokuwa zinajitokeza katika vipindi tofauti tofauti. Lakini falme au himaya muhimu sana zilizowahi kujitokeza katika maeneo haya zilikuwa ni, kuna moja ilikuwa inaitwa Oyo, himaya ya Oyo, lakini kuna nyingine ilikuwa inaitwa Dahomey, kuna nyingine ilikuwa inaitwa Asante, alafu kuna nyingine ilikuwa inaitwa Benin na kuna nyingine ilikuwa inaitwa Ife. Hizi ni baadhi ya falme mbalimbali zilizojitokeza katika maeneo ya misitu katika nchi hizi au katika bara hili la Afrika. Maana kipindi hicho kama nilivyosema hapakuwa na nchi katika bara la Afrika. Na naweza nikasema kwamba katika hizi falme au himaya zilizokuwa ni za ukanda wa misitu, miongoni mwa hizi nilizozitaja, zilikuwa nyingine zilikuja kuwa himaya kubwa ambazo zilikuwa maarufu. Basi hapa tutaanza kuzungumzia falme moja moja. Kama kutegemea na jinsi tutakavyokuwa tunajifunza, tutazidi kuzichambua kwa namna yake. Basi hapa tutaanza na falme ya Asante. Falme ya Asante kwanza iliundwa na watu wa Oyoko. Hawa watu wa Oyoko bwana walioiunda, hawa ndo waanzishaji kabisa, walikuwa wanatoka kwenye ukoo mmoja unaitwa ukoo wa Akan. Na hawa watu walikuwa ni walianzisha hii falme mnamo karne ya 17. Kwanza hii falme ilianza kama vifalme vidogo vidogo au chiefdoms, yani ni kama vile himaya za machifu ndogo ndogo ambazo zilianza kama hivyo vihimaya vidogo vidogo vya machifu ambavyo baadaye vilikuja vikaunganika sasa vikawa himaya moja yenye nguvu. Kulikuwa kuna vihimaya vitano vidogo vidogo ambavyo vilijiunga sasa vikawa himaya moja yenye nguvu, na hivi vilikuwa ni kama vile kulikuwa kuna kamoja kalikuwa kanaitwa Nsuta, kuna kamoja kalikuwa kanaitwa Kokofu, lakini katatu kanaitwa Kumasi. Ehe. Lakini kanne kalikuwa kanaitwa Bwekai na katano kalikuwa kanaitwa Dwaben. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba katika hivi vihimaya vidogo vidogo vya kichifu ambavyo vilikuwa ni vya machifu vilikuja kuunganika na kuwa himaya moja kubwa ambayo sasa hii ndio iliitwa Asante, Asante Kingdom, yani ufalme wa Asante. Ehe. Mpaka ulipofika mwaka 1670, 1670. Mwaka huu bwana, kuna kiongozi mmoja ambaye alikuwa akiongoza hii himaya ambayo hii himaya ilikuwa inajulikana kama Asante. Falme ya Asante. Kwa hiyo huyu kiongozi alikuwa anaitwa Obiri Yeboah. Huyu bwana Obiri Yeboah alitumia mji wa Kumasi kuweza kuunganisha huu ufalme ukawa ni ufalme mkubwa sana, na huu mji ndio ulikuwa ni mji mkuu wa hii falme. Ehe. Kwa hiyo sasa huyu bwana ndo alikuwa kiongozi ambaye alikuwa anaiongoza katika mwaka huu ambapo tunasema kwamba hii ni karne ya 17, 1670. Kwa hiyo hii ilikuwa ni karne ya 17, kama nilivyosema mwanzoni kwamba mnamo hii karne ya 17 ndo huu ufalme sasa ulikuja ukaibuka na kupata nguvu. Basi kama kawaida ya hivi vifalme au hizi falme kubwa kubwa na ndogo ndogo zilizokuwa zinatokea Afrika kabla ya ukoloni kama sehemu ya utawala, zilikuwa zina sababu za kukua au sababu za kuimarika au kuanzishwa kwa hizi falme, na pia zilikuwa zina sababu za anguko la falme husika. Basi hata hii Asante nayo ilikuwa ina sababu zilizoifanya ikue na iwe imara, na sababu zenyewe ni kama hizi, baadhi yake ni kama hizi kwamba sababu ya kwanza ilikuwa ni rutuba ya udongo. Pale walipokuwa hawa watu waliokuwa wanaishi katika hii falme ya Asante, walikuwa wanaishi katika sehemu ambayo ina udongo mzuri ambayo iliwawezesha kulima chakula cha kutosha. Ehe, iliwawezesha kuweza kujitawala kwa sababu tayari walikuwa na chakula cha kutosha. Walikuwa wanalima mazao mbalimbali ya nafaka, lakini pia walikuwa wanalima na michikichi, michikichi ambayo hii ndiyo miti inayoleta mafuta ya mawese. Kwa hiyo sasa walikuwa wanalima mazao ya namna hiyo. Kwa hiyo rutuba katika ardhi yao iliwasaidia, kwa sababu chakula kikiwepo, rasilimali watu inakuwepo, na rasilimali yao watu ikiwepo, maana yake nguvu kazi ya kujenga falme husika inakuwepo. Hilo ni moja, lakini jambo jingine ilikuwa ni suala la uimara wa jeshi. Ehe, uimara wa jeshi kama vile zilivyo falme na himaya mbalimbali nyingine ambazo tumeshazizungumzia, ni kwamba hawa wanajeshi walikuwa wamepewa kazi ya kulinda hiyo falme dhidi ya maadui wanaotoka nje. Lakini sio hivyo tu, pia walikuwa wamepewa jukumu la kuweza kukusanya michango mbalimbali kwa wananchi husika, tuseme raia, maana hawakuwa na nchi, kwa hiyo ni raia wa huo ufalme. Ehe. Na kwa hiyo sasa uimara wa jeshi ukasaidia hii falme ya Asante pia kama zilivyo falme nyingine, na hii falme ya Asante ikawa imesaidiwa na uimara wa jeshi lake kuweza kumudu kuwepo katika maeneo hayo ambapo ilikuwa katika miaka hiyo. Jambo jingine ambalo lilisaidia katika ukuaji wa hii falme ya Asante ilikuwa ni ushiriki wake katika biashara za masafa marefu, yani long distance trade. Tunasema kwamba hii falme ni miongoni mwa falme ambazo zilishiriki tena zilishiriki katika ushiriki hai kabisa wa biashara hii ya masafa marefu. Wao bwana walikuwa wanachukua watumwa, ndio ilikuwa bidhaa zao walizokuwa wanaziuza, kwa sababu hizi falme ni falme ambazo zilikuwa maeneo ya ukanda wa misitu. Kwa hiyo wao walikuwa wanachukua watumwa na dhahabu kutoka huko ndani ndani na baadaye kwenda kuzifanyia biashara huko katika hizo biashara za masafa marefu. Biashara za masafa marefu. Naam. Lakini jambo jingine ambalo ni jambo la nne tunasema uimara wa viongozi. Uimara wa viongozi. Kama tunavyojua kwamba alikuja kiongozi mmoja anaitwa Obiri Yeboah ambaye huyo ndo aliyeongoza kuwepo kwa uimara wa hiyo falme ambayo hiyo falme ni falme ya Asante. Sasa Obiri Yeboah alikuja kufariki mnamo miaka 1970, sorry, 1670, sio 900, 1670, 1670 maanake ni miaka hiyo ya 70, 71 mpaka na 9 hapo kati. Kwa hiyo sasa baada ya yeye kufariki akaja kiongozi mwingine ambaye hata hivyo hakumwangusha. Kiongozi huyu alikuwa anaitwa Osei Tutu. Huyu kiongozi bwana Osei Tutu alikuwa ameunganisha ile falme kama alivyokuwa ameunganisha yule mwenzake, na aliutambua huo mji wa Kumasi kama mji mkuu wa hiyo falme ya Asante. Na kimsingi huyo hapo alitumia kiti cha dhahabu, stuli ya dhahabu ndo aliitumia huyo bwana Osei Tutu. Na kitu ambacho kingine sikukizungumzia ni kwamba cheo cha hawa watu, cheo cha hawa wafalme waliokuwa wanaongoza katika hii falme ya Asante walikuwa wanajulikana kama kilikuwa kinajulikana kama Asantehene. Kwa hiyo huyu Asantehene Osei Tutu huyu aliunganisha, alikuwa anatumia kiti cha stuli kuanzia kwake kwenda wafalme wengine waliokuja. Walikuwa wanatumia kiti cha stuli kama alama ya mshikamano katika falme yao. Kwa hiyo sasa huu imara wa viongozi hawa ambao walikuwa wanaweza kuwaza mambo mbalimbali ulisaidia. Lakini huyu Osei Tutu pia alikuwa anakusanya michango kutoka kwa wale watu, wale raia wa hiyo falme husika, na hiyo michango ikawa inasaidia katika kuimarisha hiyo falme ili iweze kuwa imara na imsaidie yeye kuweza kutawala.
kwa urahisi. Ehe, hiyo ilikuwa ni uimara wa viongozi. Lakini jambo jingine ambalo ni jambo la tano, tunasema kwamba kilichosaidia kuwepo kwa hiyo falme ni kuteka au kuvamia himaya nyingine ndogo ndogo ambazo zilikuwa jirani. Katika hali ya kuweza kuvamia au kuteka himaya nyingine ndogo ndogo zilizokuwa jirani, hawa wanajeshi bwana wa Osei Tutu waliweza kuchukua maeneo mbalimbali ambayo yalikuwa maeneo ya watu wa himaya za Akan. Hizi himaya za Akan zilikuwa ni himaya pia zinazo ndogo ndogo zinazopatikana jirani yake na huu ufalme wa Asante, ambazo nazo zilikuwa ni miongoni mwa himaya zinazotokana na Akan, kwa sababu hii Asante ilikuwa ni mojawapo tu ya hii ilikuwa ni mojawapo ya falme zinazotokana na huu ukoo wa Akan, lakini kulikuwa kuna na nyingine ndogo ndogo, na mojawapo ya falme ambayo ilitekwa ambayo ilikuwa ni jirani yake, ambapo kama tunavyojua kwamba jinsi walivyokuwa wanateka, walikuwa wanateka halafu wanazifanya zinakuwa sehemu ya falme zao. Kwa hiyo hazikuwa zinatekwa kwa maana ya kunyanyaswa au kufanyeje, ila kilichokuwa kinafanyika ni kwamba walikuwa wanateka, wanapindua utawala uliokuwepo. Ehe, kwa hiyo sasa hilo eneo linakuwa ni sehemu ya himaya hiyo au ufalme huo ambao umeondoa utawala katika falme fulani. Kwa hiyo mojawapo wa ufalme uliotekwa ilikuwa ni falme ya Denkyira ambayo ilikuwa ni iko jirani yao. Umeona eh? Lakini jambo jingine lililowaunganisha watu na kufanya hii falme au huu ufalme uwe imara ni mchango wa dini za asili. Ya. Katika hii falme ya Asante kulikuwa kuna dini ya asili ambayo hii dini ya asili ilikuwa inamtambua kulikuwa kuna huyu bwana Osei Tutu alikuwa yeye ni kama vile ni kiunganishi kati ya watu na miungu yao ambao walikuwa wanaiabudu. Ehe, umeona. Lakini palikuwa na kuhani mkuu. Huyo kuhani mkuu alikuwa anaitwa Okomfo Anokye. Umeona? Sasa huyu Okomfo Anokye alikuwa ni kuhani mkuu ambaye sasa alimpa majukumu bwana Osei Tutu, na sio Osei Tutu peke yake, hata mrithi aliyekuja kumrithi naye alikuwa na hayo majukumu pia. Mrithi aliyekuja kumrithi alikuwa anaitwa Opoku Ware. Unaona eh? Bwana Opoku Ware na yeye alifanya vile vile kama alivyofanya bwana Osei Tutu kwa kuwa kama sehemu ya kiunganishi kati ya yeye, yani kati ya jamii yake anayoiongoza na miungu yao. Kwa hiyo hii ilisaidia kuunganisha ufalme huo ukiwa unatumia kiti cha dhahabu, yani stuli iliyotengenezwa kwa dhahabu kama sehemu mojawapo ya alama za mshikamano. Umeona? Kwa hiyo sasa hawa yani kiongozi ambaye alikuwepo madarakani pamoja na huyo kuhani mkubwa na Okomfo Anokye walikuwa na uwezo wa kuongoza hata katika sikukuu zao za kidini, religious festival. Nadhani ilikuwa inaitwa Odwira, sikukuu yao ya kidini kama sijakosea, ilikuwa inaitwa Odwira, ambayo Hii ndo ilikuwa ni mojawapo ya sikukuu zilizokuwa zikiwaunganisha watu wengi sana na zilikuwa zikifanya watu wahisi kwamba wako pamoja na wana mshikamano. Kwa hiyo sasa huu muungano wa kuunganishwa na dini zao za asili ulisaidia sana kuweza kufanya mambo ya hii falme kuweza kuwa mazuri na hii falme ikaimarika. Naam, lakini katika hizi falme na himaya mbalimbali, kama tulivyosema kwamba huwa kuna sababu za falme hiyo kuimarika au kuwepo, lakini pia kuna sababu za anguko lake. Umeona eh? Kwa hiyo sasa hata hii falme mnamo mwaka yani namaanisha kwamba katika nusu ya mwisho ya karne ya katika nusu ya mwisho ya karne ya nusu ya kwanza ya karne ya 19. Katika nusu ya kwanza ya karne ya 19 na mpaka kwenda hadi hapo karne ya 19 mwishoni, hii falme ilikutana na changamoto ambazo zilisababisha yaanguke. Kwa hiyo tunasema kwamba kulikuwa na sababu zilizosababisha anguko la falme ya Asante au anguko la ufalme wa Asante. Na miongoni mwa sababu baadhi yake ni kama hizi kwamba ya kwanza ilikuwa ni suala la utawala wa Kiingereza. Yaani hapa tunaweza tukasema ukoloni, kuja kwa wakoloni. Kuingia kwa wakoloni kulisababisha changamoto katika hii falme au hii himaya ya Asante, kwa sababu hawa Waingereza walipoingia, kwanza wao walichofanya walikuwa wanawapiga sana yani namaanisha kwamba walikuwa wanawavamia, wanawashambulia wanajeshi wao na wanakuwa wanavuruga amani na mshikamano wa hiyo falme ya au huo ufalme wa Asante na watu wake. Umeona eh? Hasa miaka 1871 mpaka mwaka 1901 walikuwa wamefuruliza mashambulizi ya kuwavurugia amani na utulivu. Kwa hiyo swala hili likasababisha hii himaya au huu ufalme ukawa umeanguka. Yaani ni miongoni mwa sababu zilizosababisha ufalme huu kuanguka. Lakini sababu nyingine ya pili tunaweza tukasema kwamba ni kukomeshwa kwa biashara ya watumwa. Baada ya kukomeshwa kwa biashara ya watumwa, hawa watu wa ufalme wa Asante walipoteza kitega uchumi muhimu kilichokuwa kinawaingizia kodi, kwa sababu wao walikuwa wanategemea katika watumwa kwa ajili ya kujipatia kodi na mapato ya falme au himaya yao. Kwa hiyo sasa baada ya hawa watu kuwa wamepoteza hiyo, kwa sababu Waingereza waliendesha kampeni ya kukomesha utumwa, kukomesha biashara ya watumwa, basi hawa watu wakawa wamepoteza. Baada ya kupoteza, wakawa wamepata changamoto kubwa kuweza kuiendesha hiyo himaya au kuweza kutawala huu ufalme. Lakini sababu nyingine ya tatu ambayo ilisababisha au ilichangia anguko, kwa sababu sio kusababisha moja kwa moja, nasema kuchangia, kwa sababu falme au himaya inapoanguka huwa ina sababu nyingi sana zilizochangia. Kwa hiyo sasa tuseme sababu nyingine ya tatu ambayo imechangia huo ufalme wa Asante kuanguka ilikuwa ni sababu kama zile zilizowakuta watu wa Bunyoro. Ehe, zile sababu zilizowakuta watu wa Bunyoro, yaani sababu hiyo ni kuwa na eneo kubwa. Hii nadhani changamoto hii pia iliwakuta watu wa Ghana. Ehe, Hao watu wa Ghana nao walikuja kukutana na hii changamoto pia, kwamba eneo linakuwa ni kubwa, kwa hiyo halitawaliki kirahisi sana kihivyo, ukizingatia kwamba sasa tayari wakoloni wameshakuja, wameanza kuvuruga amani, wamekomesha na biashara ya utumwa, eneo lenu lenyewe ni kubwa, kwa hiyo kunakuwa kuna changamoto. Kwa hiyo sababu ya tatu tunasema eneo kubwa, yani himaya kuwa na eneo kubwa ambalo linahitaji kutawaliwa, au tuseme kwamba liko chini ya huyo kiongozi ambaye alikuwepo kipindi hicho. Lakini eneo hili kwa sababu ni kubwa na kutokana na changamoto za kukomeshwa kwa biashara ya utumwa na pia kuvurugika kwa amani kutokana na kuingia kwa Waingereza kama wakoloni, basi sasa hiyo ilisababisha changamoto za hii falme kuendelea kuwepo. Haikuendelea kuwepo. Ndio maana tunasema kwamba katika nusu ya kwanza ya karne ya 19 hii falme ilianza kupata changamoto zilizosababisha anguko lake. Na tunasema kwamba miongoni mwa maeneo ambayo mwanzoni walikuwa wameyachukua kama falme ndogo ndogo, lakini baadaye hizo zikaja taratibu kuanza kuasi utawala ule, kwa sababu waliona kabisa kwamba hapa hatuwezi tena kutawalika kwa sababu eneo limekuwa kubwa na amani imeshavurugika, hasa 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 mwanzoni au tuseme nusu ya kwanza ya karne ya 19 ndio iliwaletea changamoto. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo ambayo wao waliamua kabisa kwamba wanaamua kusaliti, yani wanaamua kuasi. Kwa mfano kulikuwa kuna maeneo kama Gonja, kulikuwa kuna maeneo kama Bonchiku, kulikuwa kuna maeneo kama Kong, kulikuwa kuna maeneo kama Anyi na kulikuwa kuna maeneo kama Baule. Haya maeneo yalikuwa ni maeneo ambayo au ni himaya ambazo zilianza kuasi taratibu taratibu na kusababisha changamoto ya kuanguka kwa hiyo himaya au huo ufalme. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba hii nayo ilikuwa ni changamoto mojawapo ya kuwa na eneo kubwa sana ambalo halitawaliki kirahisi ukizingatia kwamba kuna changamoto pia hizi zingine za kukomeshwa kwa biashara ya utumwa na amani kuvurugwa na Waingereza, alafu eneo ni kubwa. Kwa hiyo haya maeneo au hizi himaya ndogo ndogo hizi, akina Kong, akina Gonja, akina Baule, akina Anyi, akina Bonchiku wakaanza kujiondoa taratibu taratibu. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo, niseme tu kwamba nihitimishe kwa kusema kwamba falme nyingi na himaya nyingi licha ya kwamba zilikuwa zinaweza kuwepo kwa sababu ya sababu mbalimbali, yani kwa sababu ya mazingira fulani fulani ambayo yalikuwa yanasaidia hizo himaya au hizo falme kuwepo, lakini bado kulikuwa kuna changamoto ambazo hizo changamoto zilisababisha au zilichangia anguko la hizo himaya husika. Umeona. Kwa hiyo baada ya hapo niseme kwamba mpaka sasa au hadi hapa niseme kwamba sina la ziada. Tukutane katika kipindi kijacho ambacho kitakuwa ni somo la historia ya utawala kabla ya ukoloni sehemu ya 7. Hii ni sehemu ya 6 na ndio mwisho wake huu. Tumezungumza sana kuhusu mambo ya hii himaya au huu ufalme wa Asante. Huu bwana ulikuwa na mambo mengi, kwa hiyo umekuwa na kipindi kizima.
Basi baada ya hapo niseme kwamba niwatakie wakati mwema, niwatakie utafutaji mwema wa maarifa zaidi na ujifunzaji mwema wa maarifa ya kwenye channel hii ya Mwalimu Fanuel Matabula online channel. Na baada ya hapo niwaage nikisema kwaherini, tukutane kipindi kijacho.